Sanaa ni kiungo muhimu katika jamii yoyote ile duniani na hutumika sio tu kwa mapambo pekee bali pia kupitisha ujumbe kwa jamii nzima. Miji mingi duniani kote imerembeshwa kwa minara au sanamu zinazoonyesha usanii wa hali ya juu zaidi. Nyingi ya sanamu hizo au minara hiyo ikielekeza hadithi ama historia fulani ya eneo hilo au mtu maarufu au hata jamii husika. Leo nitaangazia baadhi ya minara ama sanamu hizo. Farasi wa Las Colinas, Texas nchini Marekani. Ni sanamu iliyoundwa na Robert Grener. Sanamu hii inapatikana eneo la William Square, Texas nchini Marekani. Yadaiwa kuwa ndio sanamu kubwa zaidi kote ulimwenguni. Sanamu hii ni kumbukumbu ya aina fulani ya farasi wa mwituni wa kimo kidogo maarufu kama Mustang waliopatikana eneo la Texas. Sanamu hii inaashiria kundi la farasi wakishindana mbio za maji. Sanamu hii inaleta taswira ya uhuru, hali na msukumo wa wenyeji wa hapo kale wa jimbo la Texas. Sanamu hii imetengenezwa kwa shaba. Mnara wa mpita njia unaofahamika kama Wrocław, Poland. Mnara huu uko eneo la Rockland huko Poland. Mji wa Rockland ulimtunuku mpita njia mmoja asiyefahamika aliyeanguka sakafuni. Waliokuwa wakiishi wakati wa sheria za Marshall nchini Poland wanafahamu vyema maana mnara huu. Eneo la Rockland lilishiriki maandamano ya kupinga mfumo wa uongozi wa kikomunisti. Jumla vipande 14 vilivyo na kimo sawia na binadamu vimetumika kuunda mnara huu. Mnara huu ni kumbukumbu ya utumwa ulioendelezwa na uongozi wa kikomunisti nchini Poland.